Tunakushukuru sana kwa kuja kututembelea na leo kupata fursa ya kuzungumza nasi wana Mbeya mjini. Karibu sana Mbeya mjini, Mama Samia Suluhu Hassan. Ndugu Makamu wa Rais, wana Mbeya hawa nizungumze kwa niaba yao, wanakishukuru sana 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 Chama cha Mapinduzi kwa kuwasikiliza sauti yao, vikao vyote ambavyo vilikaa, na hata wewe ni mjumbe wa kamati kuu na pia mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Wana Mbeya hawa wanaleta salamu za shukrani nyingi sana sana kwa kuwarejeshea Tulia kuwa mgombea Mbeya mjini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa miaka 5 iliyopita wewe na Mheshimiwa Rais mliniamini kwa nafasi ya ubunge na nikapata fursa ya kutumika pamoja na hawa wana Mbeya. Nikueleze leo Mheshimiwa Makamu wa Rais, wana Mbeya hawa kwa ujumla wao, umewaona hapa viongozi wa dini zote, umewaona hapa viongozi wetu wa kimila, pia umepata fursa ya kuwaona wana CCM wenzangu, na hapa uwanjani wako hata wasio wana CCM lakini wanaolitakia mema taifa hili. Wote hawa kwa ujumla wao wamenipa ushirikiano mkubwa sana wakati wa kufanya kazi zile mlizokuwa mmeniamini katika kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wana Mbeya hawa salamu zao kwako ni kwamba watakichagua Chama cha Mapinduzi safari hii. Safari hii Mbeya mjini kura zitatosha za madiwani wote. Safari hii Mbeya mjini kura za mbunge zitatosha. Safari hii Mbeya mjini wanao mpango wa kumpa heshima kubwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hoja tunazo na sababu tunazo kwa nini sisi wana Mbeya safari hii tunaenda na Chama cha Mapinduzi. Nianze na hoja ambazo kazi zimeshafanyika. Nitazisema kwa ufupi kwa sababu ya muda. Pia nitaeleza matarajio yetu kwa yale tuliyoyaona kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi na vile ambavyo yanaenda kutatua changamoto zetu wana Mbeya. Kwa hivyo, Makamu wa Rais, sisi wana Mbeya hoja tunazo kwa nini tutaichagua CCM, lakini pia tunazo sababu nyingi kwa nini tutachagua CCM. Mosi, nianze na eneo la elimu. Mambo mengi yamefanyika hapa kwenye eneo la elimu, na nichukue fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti wa chama cha walimu ambaye amehamia Chama cha Mapinduzi. Wakati nikianza kufanya naye kazi alikuwa hajahama bado, lakini nimefurahi kwamba sasa yuko Chama cha Mapinduzi. Ameeleza habari ya mambo ambayo tumefanya nao kazi, ameeleza kwa uchache, nami nitaongeza hapo kwa uchache. Kwenye elimu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, serikali hii ya awamu ya 5 hapa Mbeya mjini kwenye elimu ya msingi, ujenzi wa shule, ujenzi wa madarasa, ukarabati, kila kitu kilichofanyika huko hapa Mbeya mjini kwenye eneo la msingi tumepata bilioni 5.9. Na kati ya hizo bilioni 3.2 ni kuhusu elimu bila malipo. Ndugu zangu, tunaposema elimu bila malipo ni kwamba serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli imewasaidia wazazi kulipa fedha hizo, kulipa gharama ambazo huko nyuma mzazi alilazimika kulipa. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, safari hii Mbeya mjini tunachagua mbunge anayejiongeza. Na kwa sababu tunachagua mbunge anayejiongeza, mbunge anayejiongeza kwenye elimu msingi ameshachangia milioni 203. Elimu ya sekondari Bilioni 13.6 zimetoka serikalini kuja hapa kwetu Mbeya mjini kuhudumia shule zetu kongwe kama Loleza na Iyunga, kuhudumia na shule zingine kama Mbeya Day, lakini pia maeneo mengine kumefanyika ukarabati. Fedha hizi ni nyingi, na sisi Mbeya mjini tunayo kila sababu ya kumchagua Magufuli, na sisi Mbeya mjini tunazo sababu za kukichagua Chama cha Mapinduzi. Katika hili mbunge wa kujiongeza amechangia milioni 172. CCM oye! Elimu ya juu tumeshapata pia fedha nyingi kutoka serikali hii ya awamu ya tano. Kwa hivyo tukisema sababu tunazo, hoja tunazo, ndio maana kwenye ile mikutano yetu tunasema hivi, CCM tuna hoja, wao wana vioja. Na hoja zetu ni dhahiri na hoja zetu ni za kweli. Elimu ya juu, wanafunzi wetu hapa tunavyo vyuo vikuu vingi tu na vya kati, nao wamekuwa wakipata mikopo. Lakini pia chuo chetu cha Mzumbe kimepata zaidi ya bilioni 3 kwa ajili ya kujenga ofisi za walimu, lakini pia chumba cha mihadhara. Zahanati katika kata zetu nyingi, tunayo zahanati katika kata ya Kalobe, Itiji, Itezi, Iduda, Tembela na Masanga. Na hawa jumla yao wamepata shilingi milioni 314. Vituo vya afya Iyunga na Nzovwe alivizungumza hapa Dr. Mary Mwanjelwa, tumepata bilioni 1.3. CCM oye! Tunayo sababu ya kumchagua Magufuli, tunayo sababu ya kumchagua Tulia, tunazo sababu za kuchagua madiwani wa CCM kwa sababu hawa watatu wana connection. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumepata pia vifaa vingi katika hospitali yetu ya mkoa, lakini pia hospitali yetu ya kanda. Kwa sababu ya muda sitaweza kueleza sana, lakini niseme wazi, wana Mbeya hawa wanashukuru sana kwa hiyo hospitali ya rufaa ya mkoa kwa sababu pia iko Mbeya mjini, lakini pia hospitali yetu ya kanda iko Mbeya mjini. Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano.